Ya tatu inasemaje? Usitaje jina la Mungu bure. Watoto, don't say God first, God one, one God. No. We know God is one. Hauhitaji kuapa. Ndio yako na iwe ndio, la iwe ndio. Usitumie jina la Mungu vibaya. Amen. Number 4. Watu walienda wapi? Wacha nione mkono ya right ndio hii moja. Remember the Sabbath. Kumbuka Sabato. Na huyu pastor aliwafundisha kwa nini Sabato ya kweli ni Jumamosi na sisi hatuabudu Jumamosi. Mwalimu alikueleza. So next time ukikutana mtu wa Jumamosi una sababu, una mambo ya kumweleza. Tulisema number 1, Yesu hakufuata Sabato yao. Alright? Kwa nini? Alisema kwamba yeye ndio Bwana wa Sabato. Walikuwa wamemwambia kwa nini wanafunzi wako hawanawi wakikula? Unajua wale walikuwa wana observe, wanaona mtu anafanya kazi wanasema this is bad. Hata mtu anaponywa wanasema kwa nini, kwa nini? Rafiki yangu. Yesu hakuheshimu Sabato yao. Number 2, aliwaambia kwamba Sabato haikutengenezewa, Sabato ilitengenezewa binadamu, sio binadamu alitengenezewa Sabato. Kusema kwamba a human being is superior to the day. You are quiet. Na ndio ameleta siku ingine. Ameleta siku ingine ambayo inaitwa today. Today, if you hear his voice, today means anytime you are alive, you need to be worshiping. Sio tu Jumapili ama Jumamosi peke yake. We are now of a new arrangement ambayo siku yetu inaitwa leo. Are we still here? Nikasema sababu nyingine ni kwamba kanisa la kwanza ambalo Yesu alianzisha lilianza on the first day of the week ambayo ni Sunday, siku ya Pentekote. Kanisa lilianza siku ya Jumapili. That's when people started to worship on Sunday. Are we still here? So next time mwalimu wetu akikuja, mwalimu wangu akikuja, tafadhali usiniangushe. Uinueko mkono hata kama ni ya left. At least nipate hata 83%. Ama namna gani? Namba ndio amri ya kwanza iliyo na nini? Aha. Heshimu baba na mama ili uishi siku. Nikakwambia kwamba Gary huwa ananisaidia kwa shule sana. Ananisaidianga kufanya opposite ya hiyo kwa Kiswahili. Ukitaka kufa mapema, sumbua. Sumbua kufa mapema. Are we still here? Na tunapoongea kuhusu wazazi, tunaongea kuhusu watu wote ambao wako kwa mamlaka. Watu wote ambao kwa teachers can also cause you to die early if you disobey them. Are we still here? Wazazi wetu wote wanafaa heshima. Kuna watoto wanawaheshimu baba na mama kulingana na ukali wao. Umeniangalia vibaya, nitajaribu tena. There are some children they know who to obey. Some of them they imagine that Papa is the one who pays school fees. So my mother does not need to be obeyed. You are wrong. I wish you knew who brings the money. That money is brought by everybody. Wow, many. Ewe. Ha? Mama anaweza kuwa soft, haimaanishi kwamba akose kutiiwa. Mzee anaweza kuwa mpole, useme kwamba mimi napenda mama. Wacha bwana. All of them have a part in your life. Na lazima tuwaheshimu. Hallelujah. Vijana tunaelewana? Eh? Ukitaka kufa mapema sumbua wako tu. Sumbua shoshi. Amekulea ukiwa mtoto mdogo. Eh? Wengine hata wazazi wetu walituacha na kuhu mapema. Huyo kuwahi takani unamuuma kichwa. Ha? Tuko hapa hapa tumeenda bwana. Huyu shoshi ameng'ang'ana na wewe, alafu akiongea pia unaongea. Hadi kwa sababu wavulana wameanza kusimamisha kwa barabara. Obaro yalomenye bwene hii. Hapa si ani bali. No aiwa kuhuo. Au maonya na kumenya undi. Kata pasta show menya otala. No haira newe ni mamfaz hewanja ta. Ana nasi. Nene haira newe fukana na tewe nyuma manani. Uhaire nina, uhaire kuhuwe. Are we still here? Honor! It means you hear them. It means you take instruction. It means when they tell you not this, you take it serious because they care. Na kwetu sisi ambao ni watu wazima, we need also to know that we still have parents we need to honor. Are we still here?
Bwana Yesu asifiwe. Tuwaheshimu, tuwasaidie. Nikakwambia kwamba support them even if they don't, they despise what you are giving them. Bora unawapatia. Eh? Na hiyo wakati wanaume ambao tulikuwa huku tuliandika mkataba. You are quiet. Wanaume tuliandikisha nini? Wazee wazee muko. I love that. Eh? Tulisema kwamba tupelekeko kitu huko. Upelekeko kitu. Hata kama wako na ng'ombe wa grade 15. We pia upelekeko njula kako ka. Watu waliniitia ng'ombe ya onjula. Wakasema hata kama ni onjula kaende kwa hizo magrade. Kama wataamua kuchinja wachinje. Lakini wewe unasema kwamba nilipeleka kitu. Unaniangalia vibaya. Wanaume tuko huku. Onjula mpaka sie. Na pia kama uko na grade mzuri, peleka. Because this lady, you cannot even equate her with money. Are we still here? Oh, it is part of the honor. Awe. Tuko huku ama tulienda? Eh? Sitaki niongelesha wadada watanipiga mawe. But there is a reason why something must be taken where you. Hiyo nitarudia siku ingine. There must be a reason why. Hiyo nimeongea kwa parables, utaielewa siku ingine. Ewe. Eh? Live in a way that something can be taken. You are quiet. Huh? Honor. Okay. Honor your father. What will happen? He will live. He will do what? And it shall be well with you.